Na tukiangazia taarifa zingine mbalimbali ambazo zinazungumza kwamba vijana waishio katika mji wa Mambasa wameandamana huku wakitoa vikosi vya MONUSCO. Na ujumbe wao unasema kwamba haitaki MONUSCO katika mji wa Mambasa. Hivyo wameandamana na kutoa wanajeshi hao wa Umoja wa Kimataifa ambao wanaitwa MONUSCO katika mji huo. Na kijana mmoja amejitolea na kutuma ujumbe huu akiongea kwa hisia na sauti kubwa akieleza kuwa
Biko hapa Mandima, mukue tutie konge huku, hatutaki MONUSCO. Kama Beni leo inashindikana kuvita kuisha pale Mubeni, ni juu ya ile banzi ya MONUSCO, jeunesse ya Mambasa nani uhuru kwa mkono yetu. Mungini kaanguka na nisie jeunesse. Hakuna matatupambania kanisie. Vraiment ba jeune yote ya Mandima, ba jeune yote ya Mambasa Centre. Vraiment mukue tutie konge huku. Deja kinzi bengine ba jeune basha bafata kule. Na tukie tena tungane na bapa Mandima tuweze kubafukuza. Leo hatutalala kama tuye jua kusema ke MONUSCO tumeivukisha teturu mpaka ivuke. Ndio tutajua kama imetoka Mambasa.
Jambo hilo linakugusa namna gani wewe kama ndugu Mkongomani, kutokana na vijana hawa ambao wamejawa na hasira kali huku wakidai MONUSCO kutoka katika maeneo hayo? Na tukiangazia taarifa zingine ambazo zinaeleza kwamba jambo jingine linaloshangaza mpaka sasa ni kuhusiana na mto Lukuga. Video hii inakuonyesha huo ni mto Lukuga na hapo watu wapo katika kivuko cha mto Lukuga ambao umekuja na majani mengi sana, na si majani tu, miti. Tena sio miti tu, bali miti mikubwa mikubwa. Yaani sasa inakadiriwa kuwa na maafa ya kung'oa miti ambayo hayajawahi kuonekana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani ni kama msitu mzima umeng'oka na kuingia majini, na chanzo bado hakijajulikana kwamba maji hayo yamefanyeje fanyeje mpaka kung'oa miti hiyo, bado haijajulikana, lakini video na picha zinaonyesha mambo haya hapa.
Saa hizo tunaanza ona sasa kule yulu, ndio tunaanza ona sasa Tanganyika kule sagisi, mnaona hivyo. Saa hii mwenye ng'ambo ya chini hawezi jua ni wapi hapa. Na hapa ni kukilalo ya Lukuga. Mayani ilikuwa ya mingi, kwa iko mayani ni miti enye hatujuko ilitokea. Kilalo ya zamani njoo hii, maake Lukuga inasara inatomboka sana.
Kama mfleve Kongo vinafika hivi.
Na hatujuko vinatokea. Hii kilalo koseko atingizika, muone vile. Ah? Ona ndio si dunia itaendaka hivi. Ndio kalebe wane mtoka kilalo. Lukuga na kila tuletea vitu vya ajabu sana. Inahamisha pori yote huku.
Kinapata charge moya.
Na hapa ndio kukilalo kisiko naona hivi. Kilalo ya Lukuga hii. Na Lukuga na kila tuletea mavitu ya ajabu.
Dunia inaisha.
Watu mwanze tu.
Akiwezi kwa ona na kile
Dunia inaanza enda naisha.
Kitaenda vyote vile.
Na mandege zile zingali mule mko mnaona.
Aoni mandege
Hapa ni Kulukuga.
Hapa ni Kulukuga.
Na kilalo ya Lukuga njoo hii gisi mko mnaona hapa.
Inalikata kamko.
Ni vitu vya ajabu sana.
Ndege yao ule chunga tamona pale.
Ni vitu vya ajabu gisi mko mnaona bwana.
Ndege iko pale hapo.
Lukuga na kila tuhamishia Amazon huku.
Hapa. Baki kinani hiki? Uangalie sasa ruka.
Batu mutubu. Hii hali tunaanza ona haiko hali ya kawaida. Saa hii hatuwezi ona Kutanganyika.
Hii ana bongo.
Kutanganyika hatuwezi ona hako yote na yala pori hatujuko inatokea.
Kabisa.
Pori hatujuko inatokea. Sasa gisi mko munaona kilalo ya Lukuga hii.
Kule kule kisi unaenda.
Ndio vile gisi mko mnaona Lukuga haionekani yote inakuwa ni pori.
Kisi unaenda kule.
Ewa, na mavidudu kwa mapanzi kutoka hapo.
Shirika huyu. Ni chuma shirika. Yangia ule.
Hatari.
Ile
Il a été armé.